Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu, karibu sana katika somo hili tutafakari juu ya vita vya kiroho. Vita vya kiroho, hasa nitazungumza vita vya kiroho kwa mtumishi wa Bwana. Naomba kabla tuombe. Baba yetu wa mbinguni, Mungu wetu, katika jina la Yesu, asante kwa kuwa umetupenda, umetuchagua, umetuita katika huduma yako. Na wewe unatuahidi kuwa pamoja nasi mpaka ukamilifu wa wakati. Lakini tunapopita changamoto na majaribu mbalimbali, umetuahidi kuwa pamoja nasi. Basi kwa somo hili tukumbushe, tutie nguvu kuendelea mbele bila kukata tamaa. Kwa jina la Yesu Kristo naomba hivi. Amen. Mpendwa, tunapozungumza vita vya kiroho hasa kwa mtumishi wa Mungu, nitakachozungumza hapa leo ni juu ya vita binafsi ya mtumishi wa Mungu kama mimi. Mpendwa mtumishi mwenzangu, mara nyingi unajiuliza unapokutana na changamoto, unajiuliza kwa nini ni hivi, au Mungu hanipendi, hapendi nimtumikie, au mimi sifai, au nyingi. Lakini naomba utambue kitu kimoja, hata mwanafunzi darasani ili apande kutoka darasa moja kwenda jingine anahitaji mtihani. Mungu naye anapotuandaa kwa huduma mpya, kwa viwango vipya, lazima anatuacha tupite mahali fulani ili tuweze kuendana na huduma iliyo mbele yetu. Tutaangalia haya jambo, mambo kadhaa kutoka habari za Eliya alipomaliza ile vita kali kule katika mlima Karmeli, kamshinda Baali na mvua ikaja iliyozuiliwa miaka 3.5. Sasa anaposhuka tu kutoka kule mlimani, vita yake binafsi ilianza. Jambo la kwanza ambalo liangalie katika mambo hayo, utaona mengi, pengine unapitia miongoni mwa hayo, usikate tamaa. Hebu jifunze kutoka hapa na uone alifanya nini na wewe unaweza kufanya nini. Vita yake binafsi ilianza. Huyu mfalme Ahab kaenda, jambo la kwanza tunalolitazama, kaenda kumwambia Yezebeli, kaenda kumwambia yote yaliyotokea kule, lakini kikubwa anamsisitiza juu ya manabii wa huyu Yezebeli walivyouawa kule. Katika hilo naomba ujifunze kitu kimoja, kwamba kila unapoona umefanya huduma kubwa, huduma yenye mafanikio, tegemea habari zako zinamfikia adui yako chap chap, haraka sana. Adui anasikia habari zako na anaanza kujipanga juu yako. Hilo ni jambo la kwanza la kukujua, utegemee hivyo. Lakini watumishi wengi mara nyingi akirudi na relax, oh, Mungu amenitumia sana, kwa hiyo unafika unalala. Sio muda wa kulala, jua habari zako zinamfikia adui. Lakini jambo la pili ambalo tunaliona hapa, Yezebeli alipopata hizi habari anatuma ujumbe kwa Eliya, anasema Eliya, Mungu miungu inifanyie hivyo na kuzidi. Maana yake tayari anatuma ujumbe wa vita kupigana na yeye, kupigana na huyu Eliya. Ndugu yangu mpendwa, hapa tunajifunza nini? Unajua, kila baada ya kumaliza vita moja, ujue adui hajafa, anajipanga kwa vita vingine tena vya viwango vya juu zaidi. Kwa hiyo kila unapoona ushindi mkubwa, kila unapoona mafanikio makubwa Mungu anakufanikisha, kinachokupasa pale unahitaji na wewe kwenda kujipanga tena kwa upya kulingana na vita vingine vya geji ya juu vitakavyokuja mbele yako, usiende kulala. Ndio maana katika Waefeso sura ya 6 mstari wa 13 imeandikwa kwamba nanyi mtakapomaliza, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushinda siku ya uovu. Lakini mkiisha kumaliza kushindana, hatimaye kusimama. Alafu mstari wa 14 nasema simameni hali mmevaa silaha. Kwa hiyo kusimama, unapoona ushindi mkubwa ni wakati wa na wewe kujisogeza zaidi kwenye uhusiano wako vizuri na Mungu. Jambo la tatu, Eliya aliposikia hayo aliondoka akaenda aihifadhi roho yake. Biblia inasema aihifadhi roho yake. Mpendwa, kuna vita vingine ni vya kusimama ukemee, upambane, lakini kuna wakati inafika vita vingine, kimbia wewe. Usikubali kufa kizembe maadamu uwezekano wa kukimbia upo, fursa ya kukimbia ipo, kimbia. Na hii hali hata Yesu, kuna wakati ukisoma hata kwenye Injili ya Yohana, Injili kama ilivyoandikwa na Yohana sura ya 8 kwenye ule mstari wa 59 endelea pale, akajificha.
Akajificha ili asife kabla hajalitimiza kusudi la Mungu. Saa zingine utafanya uzembe alafu unakufa kabla hujatimiza kusudi la Mungu. Kuna mambo mengine, kimbia kama fursa ya kukimbia ipo. Tumia hiyo nafasi, kimbia ili upate muda wa kulitimiza, kulikamilisha kusudi la Mungu aliloliweka ndani yako. Eliya akafanya hivyo, akakimbia. Lakini jambo lingine hapa tunaloliona kwenye mfululizo huu, Eliya akamwacha mtumishi wake huko Beersheba kwenye mji wa Yuda. Halafu yeye akaendelea safari mbele peke yake. Biblia inasema kama mwendo wa siku moja. Amemwacha mtumishi. Tunajifunza nini kwenye kisa hiki, mtumishi wa Bwana mwenzangu? Kuna wakati tunahitaji watu au mtu akuwa pamoja na wewe, akutie nguvu, akufariji, lakini zinafika nyakati ngumu mwenzangu. E Bwana, kama hujawahi kupitia, hey, kama hujawahi kupitia huwezi kujua hiki, lakini kama Mungu atakujalia wakati ufike utaelewa. Kuna wakati unafika huhitaji kuwa na mtu, unahitaji kuwa peke yako. Hata Yesu kuna wakati ule mgumu akiwa Getsemane ameacha wanafunzi wengine, akawachukua hao watatu kaenda nao tena mbele kidogo, lakini mbele alipofika hata wale aliwaacha, akaenda mbele zaidi peke yake. Kuna nyakati ngumu tunahitaji kuwa peke yetu. Kwa nini? Saa zingine hata watu wenyewe unakuta wanaanza kuona uko tofauti na wao, wanakuwa hawezi tena kuendelea na wewe. Lakini kuna wakati wewe mwenyewe kwa usalama wako unaanza kuona siwezi kuwa na hawa wenzangu, kwa sababu kuna wakati unaweza kufika unatia shaka hata na yule aliye pamoja naye. Kama kuna Zaburi ile, kuna Zaburi ya 116 ule mstari wa 11 inasema kwamba yule mwimba Zaburi alifika mahali anasema, nilisema kwa haraka yangu wanadamu wote ni waongo. Unajua unafika mahali mpaka humwamini mtu, hadi humwamini mtu kabisa. Unaona hata huyu aliye karibu na mimi unaanza kuwaza, hivi nikiwa na huyu nimewahi kuongea naye mambo gani? Au kuna siri zangu anazo? Hivi wakimpata huyu si wameshanipata mimi, nimeshakwisha. Unatia shaka hata na wale wa karibu yako kabisa yani. Kwa hiyo kuna wakati unahitaji kuwa peke yako, lakini pia Mungu anataka tufike wakati kama huo wa kuwa na faragha na yeye peke yake. Unahitaji kuwa na faragha na yeye. Mungu anatuacha tu tupite wakati huo wa kutamani kuwa peke yetu ili tupate faragha pamoja na yeye. Wakati huo tazama sana, jihadhari sana wakati huo, tazama kutafuta faragha ya kuwa pamoja na Mungu. Wengine wanatafuta faragha ya kujinyonga, kujiua nani. Tafuta faragha ya kuwa pamoja na Mungu kwa usalama wako. Mpendwa, jambo jingine hapo, jambo kama la nne hivi, Eliya akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaketi chini ya mretemu. Unajua mretemu ni mtu gani? Kumbuka kipindi mti huu wa mretemu ni mti, ni kipindi ambacho miaka 3 kama na nusu mvua haijanyesha. Kwa hiyo majani yalikuwa yamekauka kote. Mretemu ni mti unaovumilia, majani yake bado mabichi, pana kivuli pale, ni huko kwenye jangwa. Ni mtu usiwezi kupoteza muda kukuambia habari za sifa za mti huu mretemu. Lakini mpendwa, nataka ujifunze kitu hiki. Kuna wakati tunajikuta tupo chini ya mretemu. Chini ya mretemu ni mahali anapofika mtu aliyechoka, aliyekata tamaa, aliyevunjika moyo, anayetamani kufa. Biblia hapa inasema huyu Eliya akasema, yatosha sasa, e Bwana, uniondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Ni mahali, sijui kama umewahi kufika mahali kama hapo. Ni mahali ambapo hakuna tumaini, njia imepotea, miguu yako haiwezi kuendelea mbele tena, ni kama njia imefungwa. Sina namna ya kukufafanulia mahali kama hapo chini ya mretemu. Kama hujawahi kufika chini ya mretemu, usiombe kufika chini ya mretemu, lakini mahali pagumu hapo. Ila naomba nikwambie jambo lingine la tano nikiunganisha hapo, ni kwamba malaika wa Bwana ndipo alimfikia Eliya akamgusa, akamwambia Eliya, inuka, inuka ule. Kumbe alipoinuka naona pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Mpendwa msikilizaji wangu, mahali chini ya mretemu ni mahali ambapo pa hatua ambacho wakukuhudumia huwa anabaki Mungu peke yake. Hapo hakuna msaada wa mtu mwanadamu, na we mwenyewe huwezi hata kuwa na nguvu za kuendelea.
Ni mahali pagumu, lakini ni mahali ambapo unaweza, mahali pa pekee unaweza kumwona Mungu vizuri sana. Usiogope kwenda mahali kama hapo. Ni mahali utamwona Mungu. Chini ya mletemu ndipo malaika anakutana na watu awahudumie. Chini ya mletemu kuna sauti ya Bwana, utasikia pale maelekezo. Chini ya mletemu kuna mkate na maji na gudulia la maji ambalo sio vinapatikana katika dunia hii. Kuna siri kubwa imejificha pale chini ya mletemu. Lakini kuna utulivu wa kujilaza. Kuna utulivu wa kujilaza pale chini ya mletemu. Ni mahali pa pekee unapoweza kupata utulivu, ukaweza walau kujilaza kuliko huko kwingine duniani unakoweza kukutwa na Yezebeli. Ukumbuke Yezebeli alikuwa huyu Eliya bado ana hofu ya Yezebeli. Usiogope kufika chini ya mletemu hata kama ni pagumu. Kuna mambo adimu ambayo hayapatikani mahali pengine popote. Hiki ni kitu cha tano. Lakini sita, Biblia inasemaje? Akala, akanywa, akajinyosha tena akalala. Yaani pamoja na hiyo huduma ya kwanza amepewa mkate na maji, bado amechoka, hana nguvu za kuendelea, hajui nini kiendelee sasa baada ya hapo. Mtumishi wa Bwana ambaye umewahi kupitia, unaweza kuelewa hiki ninachokiongea. Mwenzio kwa sehemu nimewahi kugusa, nadhani kwa sehemu. Kwa hiyo unaweza ukanielewa ambayo umewahi kupitia, ambayo hujapitia huwezi ukanielewa najua. Lakini unaweza ukafika mahali hapa kama hapo. Sasa akajilaza tena. Unajua hata pamoja na kwamba unafarijika, unaona walau mwanga wa mahusiano yako na Mungu, bado unakuwa njia imefungwa, hujui nini sasa kiendelee baada ya hapo. Eliya alihitaji kujengwa upya mwili wake, nafsi yake, roho yake, akili yake. Pale chini ya mletemu ndipo Mungu anasema naye nini afanye baada ya hayo. Mungu hutuandaa binafsi kwanza, anaanza kukuandaa wewe, ndipo akutumie kwa kazi ya viwango vingine vya juu zaidi. Maandalizi ya Mungu kwa watumishi wake huwa yanafanyika chini ya mletemu, jangwani, tena mahali pagumu. Usiogope kwenda mahali pagumu, usiogope, nenda tu. Hata kama kupafikia ni tabu sana, nenda, kwa sababu maandalizi lazima yafanyike huko. Hata Yesu anapoanza kazi alikwenda kwanza nyikani. Pendwa, kuna jambo la sita au la saba nikwambie hapa. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili. Huyu Eliya anamwendea mara ya pili, akamgusa tena alipokuwa amelala, amejinyosha, amekula mkate, amekunywa maji, lakini hajui nini kiendelee. Malaika wa Bwana anamwendea tena, anamgusa mara ya pili, akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Usifikiri ndo hatima ya maisha pale. Mungu anapokupa ule unywe, unahitaji, yani pale mara ya kwanza hajaelewa nini kiendelee. Sasa malaika wa Bwana anampa kinachoendelea kwamba ndugu, hautaishia hapa, safari bado ni ndefu, safari yako bado ni ndefu, inuka ule tena unywe. Biblia inasema alikwenda kwa nguvu ya chakula hicho mwendo wa siku 40. Kwa hiyo mara nyingi unaweza kufika, huduma yangu ndio imeishia hapa, hapa ndo nafukuzwa kazi, hapa ndo sifai, hapa sitahitajika tena. Ukienda chini ya mletemu pale, unapokea maelekezo mapya kwamba ndugu, kazi yako bado ni kubwa. Malaika ya Bwana akamgusa na mwambia inuka, akawa kala mkate. Maana yake nini hapa mkate? Soma neno la Mungu, omba. Mkate ni neno la Mungu. Maji ni kupokea nguvu za Roho Mtakatifu, sasa upate nguvu za kuendelea mbele. Lakini sikiliza sauti ya Mungu hiyo inayosema nawe, na ufuate yale maelekezo ambayo Mungu anakupa sasa kwa ajili ya kazi mpya, huduma mpya na safari mpya. Na hapa ilikuwa ni safari ya maandalizi ya kwake binafsi, bado haijaja habari ya safari ya kazi. Kuna safari nyingine mbele ya kazi. Hapa Mungu anataka kumwandaa Eliya binafsi. Ndugu yangu, jambo lingine la nane tunaweza kujifunza hapa ni kwamba akafika Horebu kwa nguvu zile. Amepata nguvu, amekula mkate, amekunywa maji ambayo ndio nguvu za Roho Mtakatifu, alafu amesikia maelekezo ya Mungu sasa. Sasa akafika Horebu, akaenda kwa nguvu hiyo mpaka kwenye nyumba ya Mungu. Unaweza kuwa ulivunjika moyo kabisa ya kumtumikia Bwana, alafu umepata nguvu, umejazwa Roho Mtakatifu, umesoma neno kwa vizuri, unajisikia tena una nguvu za kuendelea pamoja na Mungu. Umerudi hata kanisani. Horebu sasa ningerudisha kwamba kanisani, uko kanisani unasali baada ya Unafika ni kama mlei tu sasa, unakaa ibadani, unasikiliza mahubiri na mafundisho. Unajua pale unakaa sasa pale hujui lakini bado una nguvu sasa kwamba unaweza kufika pale mbele za Mungu kanisani. Sasa uko ibadani, umepokelewa kanisani, unaishi. Lakini sasa bado kwenye jambo hili la 8, Eliya akaguswa, ameinuliwa, amefikishwa Horeb, lakini akajificha, akalala ndani ya pango. Unajua uko kanisani lakini kimya tu, kama ulikuwa mwimbaji sasa hata huimbi, bado tu unasikia mahubiri na nini. Una cha kufanya tena, unakumbuka hali iliyokukuta. Lakini labda mhubiri, ulikuwa mhubiri mkubwa, mtumishi wa Bwana, unakaa tu umejificha, bado huwezi kujidhihirisha kwa watu, uonekane kwa watu. Hata huwezi ukafanya huduma yoyote kwa wakati kama huo. Unatakiwa ujengwe kwanza, upate nguvu kwa upya we mwenyewe. Akajificha mle, akalala ndani ya pango. Bado hata wewe mwenyewe mwenzio, nimepita kwa sehemu, bado unakuwa unakumbuka hali ya kule, kwamba hata ukiona unasema, si huyu ndo aliyefanya hivi na hivi, si huyu ndo hivi na hivi, si huyu ndiye. Basi hata hujajengwa ukamilike vizuri. Mara nyingi kelele za kule nyuma na shetani anainuka akasema, wewe huwezi kufanya kitu, kwani wewe si ndo unafukuzwa? Yezebeli anakutafuta wewe, wewe si ndo mwenyewe. Yani kuna sauti nyingi zinaweza kuwa zinakujia bado, na ile hofu na mashaka bado yapo, pamoja na kuwa umekula mkate, umekunywa maji, umesikiliza maelekezo, lakini bado unakuwa unakosa nguvu. Mpendwa wangu, usikate tamaa. Ona Eliya alichokifanya, na wewe fanya hivyo hivyo. Hofu ya mapito uliyopitia isikutishe. Sikiliza tu maelekezo ya Mungu, lakini hapo lazima utafika hatua kama hiyo. Usilazimishe, usifanye haraka. Hebu kubali kuandaliwa namna hiyo. Hebu ona jambo lililofanya lingine lilifuata kama hili. Huyu Eliya anafanya nini? Eliya mtumishi wa Bwana, neno la Bwana likamjia Eliya akiwa amelala ndani ya pango. Huko nako kwenye pango Mungu anasema na watumishi wake kuandaa. Anamuuliza, Eliya, unafanya nini hapa ndani ya pango pale? Eliya anajibu Mungu, Bwana, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagizo yako na kuzivunja madhabahu zako, na wamewaua manabii wako kwa makali ya upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wananitafuta roho yangu waiondoe. Mpendwa, tujifunza nini hapa? Mungu wetu ni mwalimu mwema sana. Hutuuliza maswali ya kututafakarisha. Anasema kwa upendo na Eliya, anamuuliza kwanza jue mawazo ya Eliya. Eliya, unafanya nini hapa? Unaweza kupata mtu wa kukuuliza vizuri hivi, kuivunjika moyo, umechoka, alafu Mungu anauliza namna hiyo, unafanya nini hapa? Ndani ya pango na mlangoni pa pango, hakuna kazi ya kufanya kule, ila ni mahali ambapo Mungu anatuandaa kwanza kutuonyesha ukuu wake na nguvu zake, lakini pia kutusikizisha sauti yake. Halafu anatupa kazi ya kwenda ya kufanya shambani kwake. Elia, maelekezo aliyopewa Eliya sasa pale. Halafu Eliya alipojibu yale, anapoulizwa mara hii tena, akajibu hivi. Mungu anafanya nini tena? Anamwambia toka sasa, usimame mlimani mbele za Bwana. Sauti ya Mungu inamwambia toka usimame mlimani mbele za Bwana. Ndugu yangu mpendwa, Eliya hakutoka aliposikia hii sauti, hakutoka. Hebu zingatia hiki. Unapokuwa mlimani mbele za Bwana kuutafuta uso wa Bwana, usitoke haraka kama alivyofanya Eliya, kwa sababu kuna mambo huwa yanatangulia. Anaweza kuambia toka sasa, unaweza kuhubiri hata kanisani, sasa unaweza kurudi uhubiri tu. Uwe makini, sikiliza sauti ya ndani yako inasema nini. Eliya alifanya hiki, nenda kwanza taratibu, kwa sababu kuna vitu huwa vinatangulia. Biblia inasema Mungu hakuwa mle. Angalia vilivyopita pale. Cha kwanza, ulipita upepo mwingi wa nguvu, Biblia inasema, lakini Bwana hakuwemo katika ule upepo. Cha pili, likapita tetemeko la nchi, Biblia inasema, lakini Bwana hakuwemo katika upepo ule. Cha tatu, ukapita moto. Biblia inasema Bwana hakuwemo, lakini Bwana hakuwemo katika moto ule. Ndipo cha nne, ikaja sauti ndogo ya utulivu. Sauti ndogo ya utulivu. Hii ndiyo ilikuwa sauti ya Mungu. Eliya aliposikia hii sauti ya Mungu, Ndipo akatoka akasimama mlangoni pa pango. Katoka akasimama mlangoni pa pango. Aliposimama mlangoni pa pango, ndipo Mungu anaanza kusema naye. Hebu sikiliza. Kuna mambo yanayotangulia kuonyesha ukuu wake tu, lakini bado sauti ya Bwana inayokuhusu kuwajibika haijaja. Hayo yanayotangulia Mungu hayumo mle. Subiri mpaka yapite. Halafu sauti ndogo ya utulivu ndiyo ya Mungu. Toka usikie Mungu, msikize Mungu kwa heshima na adabu. Biblia inasema Eliya akafunika uso wake alipofika pale nje, pale mlangoni pa hema, akafunika uso wake. Usiende mbali haraka. Eliya alisimama mlangoni mwa pango, Mungu aseme naye mlangoni kwanza. Ukishapita kupushani nyingi zimekuchosha, simama kwanza mlangoni pa hema, pa pango, mlangoni pa pango, usitoke haraka. Eliya alifanya hivi. Ona jambo jingine. Akasikia maelekezo pale mlangoni, napo pana maelekezo mlangoni pa pango. Ukienda haraka utayakosa haya maelekezo, hutajua vizuri cha kwenda kufanya. Mlangoni pa pango kuna maelekezo. Mungu kamwambia tena, unafanya nini hapa Eliya? Pale mlangoni napo. Eliya akajibu lile swali kama alivyojibu mara ya kwanza. Ndio Mungu anampa maelekezo sasa. Akasema sasa nenda urudi njia ya jangwa. Jangwa gani? Jangwa la Dameski. Hiki anamwelekeza sasa akiwa mlangoni pa pango. Ametoka ndani, anamwambia nenda urudi. Njia ya kurudi utapitia jangwa la Dameski. Lakini ukifika, noti neno hili ukifika, maana yake inawezekana usifike. Hebu sikiliza, njia ni ya jangwani. Hebu pata picha ya jangwani. Maana yake njia ya kurudi nayo haitakuwa rahisi, ni ngumu, ni ina kazi, ni ya vikwazo, ni ya jangwa, tena jangwa la Dameski. Siwezi kufafanulia huko. Sasa ukifika, hebu sikia, ukifika, kama akifika akafanye kazi kubwa tatu, ambayo la kwanza ni kumtia mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Cha pili amtie mafuta Yehu awe mfalme wa Israeli. Cha tatu amtie mafuta Elisha ili awe nabii mahali pake. Kwa ujumla anataka kumwambia arudi akaandae viongozi wa kiroho na wa kisiasa. Aandae viongozi. Huyu Hazaeli na Yehu watakuwa viongozi wa kisiasa, watawala katika nchi. Lakini Eliya atakayechukua nafasi ya kinabii mahali pake. Manake kazi yake ilikuwa haijaisha, ila inatakiwa kazi kubwa ya kuhakikisha amewasimika hao viongozi katika mazingira magumu sana. Ndio amemwandaa kivile. Huwezi kujua wewe kupitia mapito hayo Mungu anakuandaa kwa ajili ya lipi. Usife moyo. Mungu anakuandaa kwa ajili ya mambo hayo. Ndugu yangu mpendwa, kama Bwana alivyosema na Eliya akafanya hizi kazi, na wewe unatakiwa uhakikishe unapoondoka duniani, tangu sasa andaa watu watakaopokea nafasi yako ya kazi. Tunapokezana, sisi tulipokea kutoka waliotutangulia, lakini na sisi tunatakiwa kukabidhi hii kazi mikononi mwa watu wengine. Wanaangaliaje mfano wetu sasa tukiwa hai pamoja nao, na tunawafundisha nini? Wanapata kielelezo gani kinapatana na huyu kielelezo chetu Yesu Kristo aliyetutangulia, na alafu anasema tujitwike msalaba tuje nyuma yake, au kinapingana? Lakini tunawaandaeje watu? Mpaka sasa katika kazi yako una watu unadhani wapo unaowaandaa, lakini hali ya nchi ya dunia kwa ujumla, una watu unafikiri hali hiyo ikoje? Kazi yetu ni kuwaombea viongozi wa kisiasa, watawala wa kisiasa, na hasa wakati wetu huu tulio nao sasa. Ombe kwa ajili ya utawala, maongozi kisiasa, lakini pia kwa ajili ya maongozi katika kanisa lake, kuhakikisha tunamaliza mwendo wetu salama. Tumwombe Mungu atusaidie kuumaliza mwendo salama na kuikabidhi hii huduma mikononi mwa wengine wanaokuja nyuma yetu vizuri kabisa. Mungu akubariki mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu, mtumishi mwenzangu. Tuombe, tuombeane ili tufike chini ya mretemu na kumtumikia sawa na kuikabidhi kazi mikononi mwa wanaotufuata vizuri kabisa. Hebu niombe pamoja nawe mtumishi mwenzangu. Baba wa mbinguni, Naomba kwa ajili ya mtumishi mwenzangu huyu pamoja nami, ututie nguvu tunapopita nyakati za mitihani na kuandaliwa, tusikate tamaa, tuelewe lengo na kusudi lile unatuacha tupitie, halafu tuelekeze Baba, tusaidie kuchukua kupita vizuri hii mitihani na majaribu tunayopitia, tukubali kuandaliwa na hatimaye tuwe kielelezo na mfano kwa ile huduma ambayo Mungu umetupa kitambo katika zamu yetu, hatimaye tuikabidhi huduma mikononi mwa wengine sawasawa na kusudi lako, na mwisho utukaribishe kwako, utuvike taji baada ya tabu na kazi ngumu tuliyopitia hapa duniani. Kwa jina la Yesu Kristo Baba naomba hivi, amen.